Yaani kwa mfano sasa Maduhu nikuulize, KUNA MTU KASEMA TUTAKINUKISHA, alafu video ipo, aliyesema tutakinukisha yupo, USHAHIDI UPO, alisema.
Naam. Sawa. Sawa.
Mbona kesi ina drag muda mrefu namna hii? Yani what is it?
Yeah.
Yani ni kitu gani kinachotafutwa?
Sawa kabisa.
Yani inawezekana Ngoto, mimi niliwahi kuandika katika makala zangu kwamba kuna baadhi ya majaji hawana uwezo mkubwa wa kubaini haki na kutoa haki na kutenda haki.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna uwezekano hiyo ikawa kina ukweli kidogo ndani yake kwamba kuna baadhi ya maeneo ni majaji wetu na waendesha mashtaka wetu pia wana uwezo duni, pamoja na vyombo vyetu vya prosecution vina uwezo duni.
Yeah. Yeah.
Yani kwamba mtu amelitoa neno moja tu, neno tunakinukisha, video zipo, USHAHIDI wa video zipo, waliozisikia wapo.
Yeah.
Why is it taking too long?
Yeah, ni kweli kama ulivyosema kwamba mfumo wetu wa kijinai kwamba ni kweli Adam Maduhu kasema tutakinukisha. Maduhu kasemea wapi inaonekana, Maduhu mwenyewe anaonekana, na Maduhu mwenyewe hajakana kwamba video sio Maduhu amekubali kama huyo ni mimi na nimesema tarehe fulani nikiwa mahala fulani. Na sisi kama jamhuri tunakuja tunamkamata Maduhu na tunasema tuna mashahidi labda 70 wa kuthibitisha uhalifu wa Maduhu kukinukisha. Kesi imekwenda level ya kwanza, mahakama ya chini imesema USHAHIDI ndio huo, twende mahakama kuu. Fika mahakama kuu, tuanze kusikiliza kesi. Sasa kwenye mfumo wetu wa kijinai ni kwamba katika mwenendo mzima wa shauri la jinai kuna vielelezo vinaletwa mahakamani pale vya kuthibitisha namna gani Maduhu angekinukisha. Sasa Maduhu kama na mawakili wake au yeye mwenyewe anajitetea na kadhalika, pia ana haki ya before ile document hajaingia kwenye nia ya mahakama kama kielelezo. Utaratibu ni kwamba kabla ya kukitenda mahakamani mimi napewa nikipitie nikiangalie kinakidhi vigezo vya kisheria kuingia kama kielelezo. Kama nina pingamizi za mheshimiwa jaji, nina pingamizi juu ya kielelezo hiki na sababu zangu ni 1 2 3. Au kama sina, nitasema mheshimiwa jaji sina pingamizi. Kwa mahakama nitasema kwamba kwa mtindo huo tunakideclare kama kielelezo namba D1 au D2, D3 au D4. Kama sijapinga. Kama nimepinga, it means sasa kidogo mahakama inasimama inisikilize mimi kwanza kwamba kwa nini napinga D1 kwa kielelezo, sababu yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Nikimaliza kuongea, pia wenye kesi ambao ni jamhuri wanapewa nafasi kunijibu nilichokisema, watajibu kwamba hapa sio sahihi, sio sahihi na kadhalika. Wakimaliza kuongea, mimi ambaye ndo nime raise pingamizi pia napewa nafasi ya kurejoin, yani kuclear mabonde. Nitasema hapa hoja yangu haijajibiwa, imejibiwa na kadhalika. Tukimaliza hapo Mayala, kwa kawaida mahakama itaahirishwa ili jaji akapate muda wa kufanya utafiti na kuandaa uamuzi. Kwa mfano labda sasa ni saa 4, tunabishana hapa mpaka saa 6. Mahakama inaangalia muda, sasa ni saa 6, tuweze kuamua saa hizi. Shauri linaahirishwa. Wanakuja kesho watoa uamuzi. Wanasema kweli leta pingamizi hapa, sababu zilikuwa ni za msingi, kwa pingamizi linakubaliwa. Kwa D1 haingii. Au pingamizi haina msingi, kwa hiyo tumekubali kwamba pingamizi zako na tupiliwa mbali, kwa D1 inaingia kama kielelezo. Sasa mahala katika mazingira haya yanatokea mambo pia mawili. Mimi kama sijaridhika na uamuzi huo upande wote, inawezekana ni mimi au jamhuri, mmoja hapo anaweza akajaridhika na huo uamuzi wa kwamba hiyo D1 isiingie kama kielelezo, na mimi nilikuwa nategemea kweli D1 ilijengea kesi yangu. Mahakama imekataa kwamba D1 haiwezi kuwa kielelezo. Mimi nakimbia mahakama ya juu zaidi, naenda kukata rufaa au kwa mapitio, naita revision, kwamba sijaridhika na uamuzi wa mheshimiwa jaji juu ya yeye kukataa D1 kwa kielelezo.
Kukataa
Mimi nilikuwa naitegemea
ndio egemeo lako la kujengea ile kesi.
egemeo langu, wewe umeikataa kujenga kesi umeikataa. Sasa katika mahakama ya juu kule Mayala ni kwamba mahakama ya juu na yenyewe utaratibu wake ina msajili na majaji wake hakai sehemu moja, wanaenda kwa sessions kusikiliza kesi. Sasa kutoka majaji wanne hapa akaenda Iringa pale Mayala, wakaa miezi 4 kuondoa mashauri yote yaliyokaa pale ya rufaa. Yaani mengine ya mwaka 2000, mwingine 2006, mwingine 2008, wanakaa majaji pale watatu wanne. Wengine wako Dodoma, wengine wako Mwanza, wengine wako Bukoba, wanasikiza mashauri hapa Dar es Salaam ukuta majaji wabaki hadi wawili au mmoja. Sasa mahakama ikishapokea ile nyaraka ya za rufaa, yule msajili anaangalia msajili, nani yupo Dar es Salaam hapa au nani yupo Iringa hapa, nani yupo hapa Dodoma, wanaangalia kwenye mfumo pale. Sasa wenyewe pia wanaangalia, majaji wanajuana.
Nani ana uwezo wa eneo gani? Kesi gani? Kesi ya madai kuhusu ardhi. Hapa mzuri wa ardhi hapa.
Fulani.
Fulani fulani na hawapo. Wako Iringa kwenye session ya jinai. Inaisha lini wanawapigia wale. Mnaweza lini huko? Huko bwana mwezi wa 7. Hadi ngome isimame Mayala mpaka wale walioko Iringa.
Why?
Wataalamu wa ardhi warudi. Au ni kesi gani? Kesi ya mirathi. Sasa mtaalamu wa mirathi hapa mahakama ya rufaa nani? Wanaangalia kwenye nani zao CV zile. Hapa ni Maduhu, Mayala na Ngoto. Wako wapi sasa hizi? Wako Mwanza kwenye jinai. Tuwaulize wana muda gani kule? Au kubana hii shauri la muda mrefu tangu 2004. Sasa kabisa tulimaliza sasa hizi, tuendelee na hukumu, tutarudi. Kwa lini sasa ndo kwanza limeanza leo. Turudi mwezi wa 8 sisi. Kwa Mayala ile ngome inasimama kwa subiri nyinyi wataalamu. Wewe Mayala, Maduhu na Ngoto. Wataalamu wa mirathi. Hawezi kumpa mwingine ambaye sio mtaalamu wa mirathi. Kuna mwingine mtaalamu wa biashara tu, mwingine mtaalamu wa haki za watoto, mwingine mtaalamu wa masuala ya labda urithi, mwingine mtaalamu wa masuala ya madai. Kwa hiyo ngome inasimama mpaka session ya jinai iliyoko Musoma ya wataalamu wa mirathi iishe, warudi sasa. Hasa msajili awapangie session sasa. Ataipanga session hiyo, ataissue summons kwa Maduhu na wengine watakuja siku hiyo wanasikiza. Sikiza pale, haamui siku hiyo pia. Wanaweza inategemea pia na uzito wa zile hoja. Wanaweza kusikiliza siku moja au siku mbili au siku tatu. Kama nani hoja sio nzito sana, siku moja. Tuweze kwa sisi jamani, tupeni za muda wa siku tatu tukaandae hukumu. Hukumu inaandaliwa pale, mnakuja siku hiyo nakuta hata jaji mmoja hayupo kwa sababu mahakama ya rufani na majaji ni watatu. Ndio naenda column. Mmoja na mafua tu anaumwa. Ngome inaahirishwa mpaka wawepo wote. Kwa mnasubiri tena. Mnarudi siku hiyo, naambiwa bana uamuzi hajakamilika, tuje kesho kutwa. Kuja kesho kutwa inasomwa, ikishasomwa itakavyokuwa vyote vile. Uamuzi wa mahakama kuu ulikuwa sahihi au haukuwa sahihi. Sasa itakavyokuwa vyote. Mnarudi wapi sasa? Mahakama Kuu. Mahakama Kuu Mayala hamrudi leo hiyo hiyo, hamrudi.
Mnaanza kupangiwa tena.
Tena msajili akae aangalie availability ya majaji. Mmoja si yuko wapi, mmoja yuko wapi, na kesi yuko kapangiwa. Kama nilikwambia mahakama kuu kwenye jinai haina masijara. Ina sessions. Kwa hiyo kwingine madai ina majaji wake wa kudumu. Kama ni mahakama kuu kanda ya Iringa, jaji wake yuko pale anajulikana. Kwenye jinai Mayala ni sessions. Wanaangalia sasa hawa wazee wako wapi? Msajili anakaa anaangalia kwenye ratiba pale, ana consult jaji kiongozi pale. Wanagundua bana baada ya kesi kuahirishwa muda ule walikuwa na makesi yao kule. Wanaendelea.
Wameendelea.
Wakimaliza ehe, mwingine ni nani? Mwingine huko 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 huko. Mpaka wasiana malize. Sasa inapangwa session.
Labda nikukatishe kidogo wakili msomi Maduhu.
Yeah.
Hii dilidali na justice delayed is justice denied.
Yeah.
Tunawatendea haki kweli wa Tanzania?
Ya kikweli ni kwamba kauli mbiu ya justice delayed, justice denied, lakini pia kauli mbiu ya mahakama yenyewe ambayo nimekuwa nikimsikia mara kadhaa akisema jaji mkuu kwamba utoaji wa haki kwa wakati, kwa ufanisi na kwa muda. Unaona kuna sehemu kauli mbiu yenyewe inapishana. Yaani kauli mbiu ya mahakama kwenye eneo la haki na mambo yanayofanyika vitu viwili tofauti. Lakini la pili ni kwamba Mayala, ukisoma sheria zote za Tanzania za sasa, ikiwemo sheria ya mwenendo wa makosa jinai, sheria ya rufaa na sheria zingine, kuna kifungu maarufu sana, kifungu cha 4 kinazungumza, lakini pia kinaungwa mkono na ibara ya 107 A kubwa inazungumza ya katiba kwamba katika utendaji kazi wake wa kila siku mahakama itajiepusha na mbinu za kiufundi katika utoaji wake wa haki.
Haki.
Technicalities zinakuwa much discouraged na mahakama, isipokuwa mahakama inaambiwa ijitahidi kwenda kwenye merit, yani katika uamuzi wake, utendaji kazi wake, utoaji haki wake, mahakama inaambiwa ijirefrain, ijizuie na mbinu za kiufundi, isipokuwa ijielekeze kwenye merit, yani masuala ya msingi, yani itoe fursa kwa wadau kusikilizwa. So kuna mawakili pia wazuri sana kwenye eneo. Chelewesha kesi. Mtu anafika pale Mayala anaona kabisa hapa stoboi. Nafanyaje? Anafaili rufaa mahakama ya juu.
Delaying techniques.
Na kitatizo ni kwamba Mayala mtu akishakuwa mahakama rufaa mahakama ya juu, mahakama ya chini nasimama. Inafungwa mikono.
Nasubiri.
Subiri nini wataamua. Sasa wale kule wapangiwa wakae lini kufanya uamuzi. Lakini sasa mtu anajua sasa hapa sishindi. Hata kule nilikoenda hapa stoboi. Lakini kwa ameenda kule ni njia ya kupoteza muda. Kwa mfano kwenye madai sometime mimi nimeshinda kesi Mayala dhidi yako.
Na nimekazia hukumu kwamba nyumba yako iuzwe au nyumba yako ikamatwe, ishikiliwe. Sasa Mayala ile kubuy time nyumba yake isikamatwe, akata rufaa mahakama ya juu, na katika rufaa hiyo pia anaweka na mambo mengine madogo yalisifanyike jambo lolote mpaka rufaa itakapo Kumbe Mayala anabuy time ya kutafuta hela tu, apate hela alipe, mpaka anasikiza rufaa kule, Mayala ameshapata hela,
sikilizwa.
analipa,
analipa, anasema mheshimiwa jaji, naomba kuwithdraw kesi, tushamalizana. Unapata? Na hii sio kwamba tu maamuzi ya Mayala anaamua, yapo kwa mujibu wa sheria. Sheria zimeruhusu kufanya hivyo. Unanipata vizuri?
Nakupata.
Sheria zimeruhusu. Kwa hiyo kiukweli kwenye haki jinai kuna muda ambao tunapoteza muda bila sababu za msingi kabisa. Yaani ukiangalia why wasting time? Huoni kwa nini tunafanya hivyo? Sababu ukuta muda mwingine, nitoa mfano hapo. Mtu anakaa mahabusu miaka 7, miaka 8.
Mimi nina mfano wa yule wakili wa Arusha, Midian Mwale.
Yes.
Amekaa mahabusu miaka 8.
Nakumbuka, yes. Miaka 8.
Na ni wakili wa Ilboru.
Yes. Huyu ni wakili. Yaani anakaaje? Mtu anakaaje mahabusu miaka 8 kaka?
Wakili huyo.
Na ni wakili wa Ilboru.
Inaingiaje akilini? Yaani inakuwaje?
Wakili mzuri mno
Hiyo
Yes.
pale Arusha.
sasa inaogopesha kama
Yaani kaka, kama wewe pia tu hesabu Mayala na Ngoto. Kama wakili. Wakili anakaa miaka 8 mahabusu.
Anakaa miaka 8.
Mwananchi wa Njirinji kule na Itilima.
Inakuwaje?
Kama wakili anaweza kusema hivi, sitaki wakili wote, nitajitetea mwenyewe.
Mwenyewe.
Anakaa mahabusu miaka 8. Mwananchi wa kawaida anaweza akaa miaka 20 kaka.
Sahihi.
Kuna